Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu
Yake Mungu kubwa kuliko bahari, kuna wema kwa haki yake ni zaidi ya uhuru.
Upendo wake.
Upendo ni rahisi, chukua neno lake, maisha yetu yaangaze utukufu wa Bwana. Ni rehema zake Mungu kubwa kuliko bahari, kuna wema kwa haki yake ni zaidi ya uhuru.
Kuna wema.
Kuna wema,
Kuna haki.
Kuna haki,
Rehema zaidi
ya bahari.
Kuna wema.
Kuna wema,
Na msamaha.
Msamaha, rehema kwangu. Ni rehema zake Mungu kubwa kuliko bahari, kuna wema kwa haki yake ni zaidi ya uhuru. Ni rehema na haki yake zaidi, zaidi kwangu.
Zaidi na kumiliki hazina zisizoharibika za ufalme wa Mungu. Kanuni za ubinafsi zinazotumika duniani si kanuni zinazotakiwa au zinazotawala mbinguni. Watu wote wanasimama kwa usawa mbinguni. Haleluya. Siku moja nafikiri Profesa Mgerwa hawezi kuhubiri bila kutoa hiki kisa. Nadhani alishakitoa hapa labda wakati alipofundishwa namna ya kutumia umma. Si alishaisema eh? Yani amalize hajasema hicho kisa, ni bahati sana. Watu wengi wanauliza kwa nini tunaambiwa matendo mema wakati mmetuambia wokovu ni bure. Ni kwamba kama ukapelekwa mbinguni bila kubadilishwa tabia, mbingu itakuwa kero. Kuna mazingira ya kule utaona kama vile haya, yani uko sehemu ambayo sio sahihi. Kwa hiyo Mungu anahitaji tubadilike tabia ili tuweze kuenjoy pia na mbinguni. Maana kule ubinafsi haupo. Upendo wa mbinguni ni upendo wa kujitolea. Haleluya. Ni kujitoa kwa ajili ya mwingine. Ndio maana Yesu akaja akafa kwa ajili yetu. Tunakosea au tunakwama wapi? Kama ndugu yangu anaweza akapewa microphone pale. Kuna ushuhuda mmoja nahitaji muweze kuusikia ambao ulipitia kwa mzee Mkundi, muweze kusikia kidogo kile ambacho Mungu anaendelea kutenda. Sasa naamini microphone itaongeza simu sauti mpaka mwisho.
Yes.
Mungu. Na
Namshukuru Mungu amenitendea muujiza siku ya leo sana.
Ikigoma
Wanakwaya, na wakati tunaomba, namshukuru Mungu, nilikuwa na nevu imenitesa kwa miaka 3 na nimekuwa na ajali zikifululiza, na leo hii Bwana ameniinua, nimepata uponyaji.
utaeleza. Mbona kama inakwama hivi?
Nilikuwa na bega linanisumbua, nilikuwa na nevu haya wanaita low back pain, na hiyo nevu ilikuwa ina pinch, nilikuwa siwezi chochote kusimama muda mrefu, nilikuwa siwezi.
Mnamsikia au bado? Eh?
Nimesimama wakati wa maombi, nasikia baridi nyuma.
Mzee, hebu tuanze kwanza mwanzoni kidogo kama inawezekana. Tuanze mwanzoni kidogo. Najaribu kutafuta kama nami nitaupata. Taabu ni kwamba zimeshaingia simu nyingi. Kwa hiyo kama ikitokea ni upate basi na mimi nitajaribu. Taabu ndio hiyo sasa, saa ya kusikika ndio inakuwa taabu. Ngoja nijaribu upande wangu bwana, huenda ikawa tofauti kidogo.
Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu amenitendea muujiza siku ya leo saa hii. Wakati mlikuwa mnaombea wanakwaya na wakati tunaomba, namshukuru Mungu, nilikuwa na nevu imenitesa kwa miaka 3 na nimekuwa na ajali zikifuruliza, na leo hii Bwana ameniinua, nimepata uponyaji. Nilikuwa na bega linanisumbua, nilikuwa na nevu haya wanaita low back pain, na hiyo nevu ilikuwa ina pinch, nilikuwa siwezi chochote, kusimama muda mrefu nilikuwa siwezi. Nimesimama wakati wa maombi, nasikia baridi nyuma ya mgongo wangu mpaka chini ya mguu, na sasa nimepona. Namshukuru Mungu, nashindwa jinsi ya kusema. Mimi Gesangure Ndaru, namshukuru Mungu saa hii nashindwa kuvumilia. Mbarikiwe watu wa Mungu, mbarikiwe. Hakika nimepata uponyaji siku ya leo. Amina, amina.
Hii imetokea jana wakati tunaombea waimbaji. Si tunaombea waimbaji, mtu huko anapona. Maana yangu nataka nikuonyeshe tu kwamba samani kama nitakukwaza. Sio lazima ukutane na mchungaji Mbaga. Sio lazima. Amini. Haleluya. Nimesemaje? Mungu wetu hafungwi na eneo wala na watu. Ukiamini inawezekana. Kuna bwana mmoja kama atakuwa hajaondoka hapa na yeye, nipende pia kutumia ushuhuda wake. Kama atakuwepo atapunga mkono. Kuna siku moja alikuwa anaumwa, alinitumia tu ujumbe kwenye WhatsApp, ikatokea neema ya Bwana nikamjibu tena sentence moja tu kwamba Bwana akuponye, akapona saa ile ile kwa WhatsApp, wala sikuongea naye. Yuko wapi yule ndugu yangu? Ameshaondoka. Huyo hapa, huyo hapa. Huyo hapa. Mungu akubariki sana. Hata hakuna kuongea, yani jibu kwenye message akafunguliwa. Hapo ndipo utajua sihusiki. Nimerudia tena, sihusiki. Yaani hata na mimi nashangaa. Kuna vingine siwezi kuvisema, hutanielewa. Ila huyu Mungu hatujamaliza raha naye vizuri. Hebu mkubali Yesu uone matokeo. Tunakwama wapi? Ndio hoja ya msingi. Wapi bado tunakwama? Kuna shida wapi? Mnaokumbuka wakati tunanukuu Desire of Ages hapa, ile si ilikuwa ni siku ya kati ya siku ya pili ya tatu, tulinukuu Desire of Ages hapa, Ellen White akisema injili ina nguvu ile ile. Tena anauliza swali, anasema kwa nini hatuoni matokeo? Ilikuwa ndio swali lake kubwa sana, kwamba kwa nini hatuoni matokeo? Hatuoni matokeo kwa sababu ukitaka uone matokeo, amini. Haleluya. Imani huja kwa njia ya kusikia. Kusikia nini? Neno la Kristo. Ukisikia neno la Kristo ukiliamini kwa muda wako, ukasome Wagalatia sura ya 3 kwa muda wako, tena utumie Kiswahili cha kisasa kwa muda wako, ile sura ya 3. Paulo anawaponda Wagalatia kwa kuwachangamsha akili zao, anawaambia atendaye miujiza katikati yenu, Je, anatenda ati kwa sababu mnatimiza matakwa ya sheria au kwa sababu mlisikia na mkaamini? Ukisikia na ukaamini, Mungu analithibitisha neno lake kwa ishara na maajabu. Mungu atusaidie sana. Tunakwama wapi? Ndio swali la msingi. Kwanza kabisa niliwaambieni kwamba kuna milima ambayo lazima tuikamate, lazima tuimiliki, na tukidhamiria tutaimiliki hiyo milima. Tukidhamiria, tukidhamiria. Nimesema tukifanya nini? Tukidhamiria hiyo milima tutaimiliki. Mlima ambao nimesema lazima tumiliki, maana sisi ni watoto wa Mungu tayari. Mlima wa kwanza ambao nimesema tumiliki ni mlima unaitwa elimu. Lazima tumiliki mlima wa elimu, na leo tutaomba kwa ajili ya wanafunzi wa vyuo vikuu, sekondari na maeneo kama hayo. Lazima tumiliki mlima wa elimu. Tuwe serious kwenye hili jambo. Watoto wetu wakiamua kusoma tuwatie moyo wakasome seriously. Ukimwona mtu ana target ya kuendelea mbele na masomo usimkatishe tamaa, acha wasome. Tunahitaji tukamate mlima wa elimu. Haleluya. Tunahitaji tuwe na maprofesa wa cha Mungu wanaomjua Mungu, tuwe na watafiti wanaomheshimu Mungu, tuwe na wasomi ambao wanamcha Mungu, tuwe nao elimu. Namba mbili nimesema uchumi, maana huu ndio unatoa fedha kwa watu mbalimbali katika maeneo mbalimbali. Lazima tumiliki uchumi, na huwezi kumiliki uchumi kama hujadhamiria kumiliki uchumi. Lazima tudhamirie kumiliki uchumi. Niko serious. Tunahitaji wacha Mungu awe na hela. Mshike mkono jirani yako, mwambie kwani we hutaki? Amesemaje? Ila vigezo na masharti kuzingatiwa. Hawapewi wote mpaka uzingatie vigezo na masharti. Tukamate hizo area, huo uchumi tukamate. Sehemu nyingine ambayo natamani tuikamate sana inaitwa huduma kwa jamii. Ni muhimu sana. Hiyo ndio inapimwa baadaye. Hata Yesu anapotaja pale anawaambia njoni kwangu ninyi mliobarikiwa na Baba yangu. Wanauliza ilikuwa kuwaje? Anasema nilikuwa gerezani mkaja kunitazama. Huduma kwa jamii, Mungu atusaidie sana. Katika makanisa mojawapo ambayo ni makubwa sana duniani humu, kanisa la kwanza la Kikristo kubwa sana ni kanisa gani? Ongea tu kwa sauti usiogope. Mimi ndiye ninayemulikwa. Ni kanisa gani? Roman Catholic. Mmewahi kuona Roman Catholic inafanya mkutano wa Injili kutafuta waumini? Hawafanyi hiyo biashara. Wataanzisha hospitali, wataanzisha shule, wataanzisha chuo. Mtasali tu mwenyewe tu, utasali mwenyewe, wala hawahangaikagi sana. Kule Tarime, wale ambao wanafahamu tatizo la ukeketaji lile, wakaanzisha kituo cha kuwapokea wanaofukuzwa. Hakuna habari ya kuhubiri Bikira Maria, hakuna huo mpango. Unakimbia kukeketwa, njoo tukutunze. Simple. Yesu anasema hivi, siku ile atabagua watu kama kondoo na mbuzi. Lakini kigezo anasema nilikuwa, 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 nilikuwa. Huduma kwa jamii lazima tuikamate. Haleluya. Haleluya. Sasa kwa nini napigia kelele sana uchumi? Tunatamani tupate watu ambao wanamtanguliza Mungu kwanza ndipo wapate baraka ya uchumi. Maana ukakosea ukapata pesa huna Mungu ni sawa na bomu kwenye mkono wa gaidi. Atalitumia vibaya sana. Ni hatari, ni hatari, ni hatari. Ndio maana tunasema Mungu kwanza, Mungu kwanza, Mungu kwanza. Kwa nini Mungu kwanza? Tukiwa na Mungu, acha pesa zije, zikutana na Mungu kuna usalama. Haleluya. Lakini zikaja alafu Mungu hayupo, ni hatari. Sasa kwa nini kuna watu ambao wanajua kuomba lakini hawapati matokeo ya kiuchumi? Niliona mtu mmoja akiwa na kebehi anasema Uchina, na ni kweli, sio ni kebehi lakini ukweli wenyewe, Uchina hawana mambo ya Mungu lakini kiuchumi wako vizuri.
Korea ile ya yule jamaa sijaijua vizuri, maana wale watu wako reserved sana, hawapendi kufunua mambo yao sana, ile Korea ya wale jamaa wengine. Lakini ukitazama ile Korea upande mwingine pia nao kidogo Mungu hakuna kabisa. Sasa kwa nini kuna saa unakuta mtu sio mcha Mungu lakini ana pesa sana, na huku mchungaji unatuambia tuombe Mungu atubariki uchumi? Kuna vigezo vifuatavyo uvizingatie. Kuna watu hawana Mungu, lakini Mungu alivyowatazama katika maisha yao, wakishushiwa baraka ya kiuchumi, hata kama hawana Mungu, watawezesha utawala wa Mungu kusonga mbele. Kama hujanielewa sema rudia. Mic inayotumia hapa imetoka nchi gani? Mnasemaje? Uchina. Mlisoma mkaona ni Uchina hii. Tuchukulie ni Uchina. Hata hizo simu zetu zote ni Uchina. Zote hapa tuna simu za hii waliotengeneza wote. Hata una iPhone ni China. Usidanganye na Marekani, ni China. Ila tu ni kwamba Mchina ametengenezewa kule, Marekani ametengenezewa Uchina na akasambaza. Sasa hii microphone ikija haina tofauti na ile ambayo inatumika kwenye madisco. Ila ni kwamba wakati Mchina anatengeneza hakujua kwamba itatumika kwa ajili ya utume, ila Mungu alijua. Kuna watu katikati huko Kariakoo huko wapi hawana Mungu ila wana hela. Baadhi yao, nimesemaje? Mungu anajua kwamba watatumika kwa ajili ya kusogeza mbele utawala wa kimungu. Ila sisi ni tofauti na wao. Sisi tutakuwa baraka zaidi kuliko wao. Mnakumbuka tulisoma Biblia inasema kwamba baraka ya Mungu hachanganyi na huzuni. Kuna watu utaona wana hela halali kitandani. Ina faida gani? Kuna mtu utamkuta ana hela havai kiatu cha ngozi, ni plastiki. Ni masharti aliambiwa. Mmoja alinichekesha wakati nilicheka, lakini nashukuru Mungu alifunguliwa wakati nasoma pale nachunga Manzese. Yeye alipewa pesa lakini masharti yake ikawa asinyeshewe. Sasa niambieni hayo maisha yalivyo magumu jamani. Yaani wewe unachunga usifanye nini? Ni magumu. Kwa hiyo kuna saa mvua inanyesha unamwona mtu anakimbia, unasema labda anakimbia kama, kumbe anakimbia masharti ya mganga. Aliambiwa asinyeshe. Mimi nampenda Yesu kwa sababu hachanganyi na huzuni ndani ya baraka yake. Anakupa baraka alafu unaenjoy maisha. Mnakumbuka tulisoma jana hapa ya kwamba Mungu anafurahia watoto wake wakifurahia baraka za uchumi. Nikawaambieni kitendo cha wewe kuwa na baraka ya kiuchumi lakini bado unaishi maisha ya ufukara, ya mateso, ya ugumu, hata bichi huendi. Kuna wale wengine tena nao ni Wakristo wa itikadi ambaye kufurahia kwake ni dhambi. Mungu atusaidie sana. Wakati tunasoma Bugema tunaenda tunatembelea historical sites walipokufa wale Wakristo wa zamani. Mmoja hapo ana jina la kwangu anaitwa Mbaga. Basi wachungaji tuko hapo na watu wanaosoma religion, tunafurahia, tunacheka, tunaenda kule. Bwana mmoja ni mchungaji akanivuta pembeni akaniambia, Mchungaji Mbaga, nilikuwa nakukubali sana lakini leo nimekuwekea mkasi. Nikamwambia, ndugu yangu, nimekosa nini? Anasema, na wewe unacheka na hawa watu mnacheka mnashangilia kabisa. Nikamwambia, kwa nini? Anasema, Pastor Mbaga, nionyeshe kwenye Biblia wapi Yesu alicheka. Ukinionyesha na kweli hutakuta. Huwezi kukuta. Ila mimi nina maeneo nimeona kabisa kwenye Biblia Yesu alishangilia. Alishangiliaje? Hatujui. Nisikilize vizuri, Mungu akusaidie. Kula vizuri kwa raha. Kama umebarikiwa una hela, kula. Taarifa nayokupa, ukiondoka Kwanza kabla hawajakuzika wanakula wali. Hawajakuzika huko wanakula nini? Yaani hiyo uikariri ikae wapi? Kichwani. Wakimaliza kukushusha pale wameshafukia, wakirudi nyumbani wanakula. Sasa hao unaowatunzia endelea kuwatunzia. Mungu atusaidie sana. Tunakwama wapi tusipate baraka za kiuchumi kwa ujumla wake? Namba moja, hatuombi. Namba moja, hatufanye nini? Hatuombi. Andika, maana nitaenda kwa spidi kidogo. Andika Yakobo 4:2. Mnatamani vitu na kwa vile hamvipati mko tayari kuua. Kiswahili cha kisasa hicho. Cha zamani hakijasema hivyo. Anasema mko tayari kuua. Mwatamani sana kupata vitu lakini hamvipati, hivyo mnagombana na kupigana. Hampati kile mnachotaka kwa sababu hamkiombi kwa Mungu. Mimi nimeweka ile ya mwisho hatuombi, lakini kuna ya kwanza natamani kila mmoja aliyeko hapa aisikilize vizuri. Namba moja, mnatamani hampati vitu kiasi kwamba mnaua. Neno kuua maana yake nini? Sio lazima umuue mtu kwa kumwekea sumu, japo yanatendeka hayo, yanatendeka kabisa. Nyie ni mashahidi huko makazini wapi? Yaani kuna mtu tu kapandishwa cheo, wenzake wanaamua kumwekea nini? Hiyo tu. Lakini kuua anakotaja hapa kwenye Biblia ina maana ni hasira. Ukiwa wewe ni mtu ambaye ukiona mafanikio ya mwingine roho inakuuma, we ni muuaji. Na kwa lugha rahisi kabisa, una pepo, kalikemee litoke. Ungepewa uchawi ungeloga kabisa. Yaani unaona mwenzako amefanikiwa, roho inakuuma, roho inauma. Mwenzako kanunua gari, sasa unampongeza kwa tabasamu la kupigia picha. Huwezi kunielewa hadi siku mpango mwambie tabasamu, tabasamu, tabasamu. Yaani hakuna cha kutabasamu, ila unatabasamu ili upigwe picha. Na namna ya kuingoa hiyo, ukitaka hiyo iishe kabisa kabisa kabisa, nimekuambia ikemeni pepo mchafu, maana mpango wa Mungu hauko hivyo. Namba mbili, wapongeze waliofanikiwa hata kama roho inauma. Nenda kabisa mwambie nakupongeza na Bwana akubariki upate vingine vya ziada. Huu karoka nauma, alafu unakaambia uma tu, lakini nampongeza. Wauaji. Anasema mwatamani sana kupata vitu lakini hamvipati, hivyo mnagombana na kupigana. Naomba utulie hapo hapo ili hii uisikilize vizuri unielewe. Ninaomba watu watatu waje hapa mbele. Sikuulizi swali, natumia tu kufundishia. Na nilishafundisha hii, hata kuna clip moja kwenye Instagram imeshasambaa kwenye hiki kitu, lakini leo naelezea kwa staili nyingine. Mzee amekuja, mzee wa kanisa, naomba mwingine. Huyu wa mwisho nimemkubali zaidi kuliko wote. Mfano wake utakuwa vizuri kabisa. Naomba mje hapa mjipange. Jipangeni hivyo hivyo kulingana na vigezo na masharti. Namna hiyo. Jamani, hapa simeona wenyewe hewa anayovuta ni sawa na hao wengine. Sasa tazama jinsi walivyo sasa hawa watu. Sasa unapokuwa unagombana na mtu, una hasira, una ghadhabu, unaanza kuoperate au utendaji wako unabadilika, unakuwa katika mawimbi au frequency za chini. Nitaielezea kwa kina. Ninaomba huyu ambaye ndiye mrefu kuliko wote aende kule chini kabisa, chini mwisho kabisa. Fredi, leo nina bahati kweli, napatia kila napochagua watu, napatia pale pale inavyotakiwa. Mnavyomwona mzee wetu alipo hapo, pamoja na urefu wake wote, hawa walioko hapa juu wamemzidi urefu kulingana na eneo waliposimama. Tunaanza kuelewana vizuri jamani? Haya. Katika utafiti wa kitu ambacho kwa kitaalamu chao wamekiita frequency, kwenye Biblia kina jina lingine, lakini katika saikolojia wamekiita frequency.
Wanaamini wanasaikolojia kwamba kila binadamu ana frequency kama za redio au kama za simu. Sisi tunaita ni hali ya kiroho tuliozaliwa nayo. Wao wanaita frequency kwa lugha ya kwao. Kwa hiyo mzee wetu aliko pale ana frequency zake, na frequency zetu jinsi zilivyo ni kwamba kama unavyoona antena za simu, za TV, inatuma na inafanya nini? Inapokea. Hivyo hivyo kabisa. Ndio maana wanasaikolojia wanasema kwa hali hiyo tulionayo inatusababisha tunaweza mtu akakuwaza na wewe wakati huo huo ukamtumia message. Ni hali ya asili tulionayo. Kwa lugha hiyo rahisi, mpaka hapo nimeeleweka. Sasa ukiwa tu kwenye hasira unaanza kuoperate kwenye frequency za chini, unaanza kushuka uwezo wako wa kupokea taarifa za kimungu, uwezo wako wa kuunda vitu akilini unaenda chini, uwezo wako wa ubunifu unaenda namna gani? Chini. Ukiniambia mchungaji, tumekuwekea mainjinia wako hapo au wataalamu wa kudesign program za kompyuta wamewekwa mbele yako, wanahitaji kuingia kwenye kudesign vitu, kubuni vitu, unawashauri nini kama mwanasaikolojia? Ninawashauri ya kwamba wakati unapoenda kwenye ubunifu, hakikisha umeclear akili yako vizuri kwa kuondoa hasira na watu wote ambao umeudhiana nao, watamkie msamaha hata kama huwaoni. Haleluya! Ili frequency yako ifanye nini? Ianze kupanda, uanze kupokea vitu vya hali ya juu. Sasa mzee wangu huyu amekasirishwa, tuchukulie amekasirishwa sasa hivi, ana hasira, amegombana na mwingine, amegombana na mwingine. Kitendo cha yeye kugombana automatic anashuka frequency, anakwenda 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 mpaka chini kabisa. Sasa tuchukulie kwamba anachokihitaji kipo kwenye level ya huyu dada hapa, kwa ina maana kwamba ikitumwa taarifa ambayo natakiwa ipate ya kiroho, ya kiubunifu wa kisayansi, inatumwa moja kwa moja, inakuja. Inapokuja, inakuja, itamfuata mtu aliyepo kwenye frequency sahihi. Tunaelewana hapo? Yeye itapita kwa juu moja kwa moja. Kwa nini maandiko yanasema mnagombana, kwa hiyo hampati? Mnapogombana hata maelekezo ya Roho wa Mungu huwezi kuyapata ili ukaongeze uchumi wako. Haleluya. Naomba mrudi. Naenda zaidi ya hapo. Nendeni mkaangalie hapa, naongea na wazee wa kanisa, naongea na baraza la kanisa. Mna project kubwa kwenye kanisa mnahitaji kuifanya. Ile project ni kubwa sana. Mnaanza mjadala kwenye baraza lenu, mnapeleka halmashauri. Shetani anajua hizi kanuni vizuri sana. Anachofanya ni nini? Anawagonganisha vichwa baraza la kanisa kwanza. Mnapogombana nyinyi wenyewe kwa wenyewe hamfiki. Anakuja anagombanisha halmashauri, anagombanisha washiriki wote. Kachunguzeni makanisa yote yakiwa katika mgogoro wa kugombana, hakuna maendeleo. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au bado. Anasemaje? Nendeni mkaangalie sana. Siku mkiweza, nimesemaje? Natoa mfano Magomeni, japo wako watu wengi sana. Mkawa na roho, mkapendana bila unafiki wote kwenye kanisa, hata kama mkiwa na wapinzani 10 mtawazima, kwa sababu mna energy ya juu kuliko wao. Mtawazima kabisa, hawataweza. Na shetani kwa kujua hili anaanza kugonganisha watu, anagombanisha, anagonganisha huyu, anagonganisha. Angalieni wale watu ambao wamekuwa na natoa tu mfano, wana majina mabaya wanaitana, lakini sipendi muitane hayo majina. Wamekuwa marafiki walioshibana, mashosti wanaitana hivyo. Watafanya vitu pamoja, wanaenda pamoja. Msiba ukitokea wa huyu wanaenda wote, si mnaona hiyo kitu eh? Wanasaidiana pamoja. Msidhani kwamba ile hali inampendeza shetani. Shetani akiona ile hali anasema, watu wakiendelea na hii hali watanidhibiti mimi. Saa yaja ataibua kitu, mtagombana. Na anayejua siri zako iishie hapo. Maana ulijiachia huyo huyo, akasema huyo ndio namwambia kila kitu, hapo hapo huyo huyo ndiye ambaye anatumika. Sasa unasema mchungaji, tufanyeje? Wenye akili timamu, mkiona kuna hali ya kugombana, ile hali ya kugombana inaleta balaa na hali yako ya kufikiri inaenda namna gani? Chini.
Mnagombana. Tufanyeje? Ukigundua kuna hali ya kugombana, rudini kwenye magoti haraka sana. Haleluya. Lakini anasema hampati kile mnachotaka kwa sababu hamkiombi kwa Mungu. Sentensi muhimu sana. Kumbe inatakiwa vyote tuviombe kwa nani? Kwa Mungu. Wewe unaomba kwa nani? Hilo ndio swali la msingi. Unaomba kwa nani? Hilo ndilo swali la msingi. Unaomba kwa nani? Anasema mviombe kwa Mungu. Na mimi ninasema hili, sahau yote, lakini hili libebe, na Mungu akusaidie ulibebe liwe mwangwi. Hata kama tukitoka baada ya siku 10 za maombi, uko mwenyewe, liingie kama mwangwi kwenye akili yako. Nisikilize vizuri, mtu ambaye yuko serious kumwomba Mungu jambo bila kuchoka atapata tu, hata kama lichelewe. Hata kama lichelewe utapata. We ng'ang'ania tu hapo kwa Mungu, ng'ang'ania tu, usibanduke. Shetani kuna saa atakupiga, atakuletea majaribu haya, atakurudisha nyuma. Wewe sema ninang'ang'ania hapa hapa. Niliwaambia ndugu zangu, natamani nione ving'ang'anizi wa kiroho kama Bartolomayo. Anasema shida yangu ni moja tu, Yesu mwana wa Daudi anamzuia usimsumbue mwalimu. Anasema Yesu mwana wa Daudi, akaongeza sauti. Na mimi nikwambie hivi, kwa kadri unavyoomba, ukiona shetani anakuongezea majaribu, paza sauti ya kuomba zaidi. Kuna mtu anakuambia mbona nilipoomba ndio kama vile fujo imekuwa ni kubwa zaidi. Na mimi nakwambia fujo ikiongezeka, ongeza maombi. Shetani ameongeza nyingine, we ongeza maombi mpaka aombe po. Kizazi cha leo hakijui po ni nini, maana hawakucheza rede wala hawakucheza vile vitenesi. Ukiwaambia mipira ilikuwa inafungwa kwa kutumia manailoni, hata hawajui. Hawaelewi kwamba tulitengeneza matairi kwa kutumia ndala za bata na umoja. Hawajui. Lakini tunatamani watu ambao wanamkamia shetani mpaka aombe po. Yaani mpaka mwenyewe aseme kabisa huyu nimemshindwa. Nina ushahidi wa watu walioomba serious na wakafunguliwa. Ni hii mmeshaisikia, ni mwinjilisti mmoja ambaye alikuwa yuko maeneo ya Morogoro kule. Mtumishi wa Mungu kabisa, mwinjilisti, ametokea kwenye familia ambayo ni waabudu mizimu kweli kweli. Yeye peke yake akaamua kumpokea Yesu Kristo, akaanza kupambana na nguvu za giza, amepambana na nguvu za giza, amepambana na nguvu za giza. Tukamuombea akawa vizuri, akaenda kuhubiri, amemaliza effort tu, akachapwa tena. Alikuwa anakamatwa na pepo wachafu kiasi kwamba hawezi kufanya kazi ya Mungu kabisa, amehangaika kweli kweli. Siku moja akanipigia simu usiku, wakati huo bado nilikuwa tunaishi Tegeta hapo. Akanipigia simu, mchungaji, mchungaji, nimekabwa, niombee. Nikamwambia sikiliza, mimi sikuombei. Pastor, nina shida. Unamsikia kabisa amekabwa, anahangaika na hema kwa tabu. Nikamwambia mimi sikuombei leo. Wewe ni mtumishi wa Mungu na kanuni ya kimungu unayojua ni hii moja: mcha Mungu yeyote hawezi kuuawa na majini. Mimi huwezi kunibandua hapa, kwa sababu Yesu Kristo ndivyo alivyosema, nimekuja wawe na uzima kisha wawe nao tele. Haiwezekani kabisa. Ila unaweza ukateswa, ila sio kutawaliwa. Tunaelewana au nimechanganya mada? Jamani, tunaelewana au nimechanganya mada? Tunaelewana eh? Wangapi anasema mimi sijaelewa, dadavua kidogo hapo? Ah, wapo. Kwenye kitabu cha Mwanzo, wakati Mungu anatoa habari ya laana ya nyoka pamoja na mwanamke, alisema uzao wake utakuponda nini? Lakini wewe utaponda nini? Kisigino. Niwaulizeni swali, nani anamalizwa hapo? Aliyepondwa kisigino au aliyepondwa kichwa? Eh? Kichwa. Kwa hiyo shetani ameruhusiwa, kuna saa anaweza akatutesa, lakini hawezi kututawala. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu.
Ishia hapo. Shetani anaweza akachapa biashara yako, lakini haruhusiwi kukuua. Haleluya. Anaweza akachapa mtoto wako, lakini anaambiwa hey, usiguse uhai wake. Atapiga kisigino, ila wewe ukigeuka tu kichwa, kwa sababu ya Yesu Kristo. Wanakamati ya maombi na wazee wa kanisa na wainjilisti, mtanielewa hili zaidi. Hakuna siku umemwombea mgonjwa ana pepo huyu. Hakuna hicho kitu. Jiulize kwa nini? Kama sisi hatuna nguvu, kwa nini pepo mmoja hawezi kumshika mtu mmoja? Tazame jirani yako, mwambie umeelewa au hapo na umeshindwa kuelewa. Amekuambiaje? Yaani nguvu tulionayo mzee Odera, tuna nguvu kubwa kiasi kwamba mapepo yakija inabidi yaje mengi. Maana likija moja, likikuta tu unaimba wimbo wa Kristo linaungua. Kwa hiyo inabidi wajipange waje wengi kweli kweli. Nikamwambia mwinjilisti, mimi sikuombei. Sasa mchungaji nifanye? Nikamwambia omba leo mpaka pepo wakutoke we mwenyewe. Asema mimi nilijua kwamba ukipata hii hali lazima uombewe. Nikamwambia hakuna, na ishara hizi zitafuatana na hao. Aliomba, na mimi simu nilikata na kuzima ili asije akanisumbua tena. Aliomba. Mimi nimekuja kuongea naye asubuhi, ananishuhudia, ananiambia pastor, nilipoteza fahamu, nimeshtuliwa na kaubaridi ka alfajiri. Nizi cha Yesu kinatakiwa tu. Yaani kuna mwingine hapo unavyonitazama, ukiomba mwenyewe shetani anakupiga chini. Na mimi nakwambia usiwe na pressure, usiwe na msongo. Akikupiga chini, uko mwenyewe chumbani unaomba, pepo amekukamata, wamekuangusha chini, ukiamka omba. Ah, wananipotezea fahamu. Acha zipotee, zikija omba. Mpaka yeye mwenyewe shetani anasema, huyu simuwezi tena. Hasa anasema hamuombi kwa Mungu. Hatuombi kitu gani? Hapa wengi tunakosea. Andika Yakobo 1:5. Yakobo 1:5. Baada ya kuiandika unitazame. Nataka utulie kabisa ili ninachokisema kikumbukwe. Mnamkumbuka kipofu anaitwa Bartolomayo? Kama ndio sema ndio, tunakumbuka habari yake. Wakati Bartolomayo amekutana na Yesu, yeye aliomba pesa au macho yapate kuona? Ninawahamisha tena. Mnamkumbuka yule mtu ambaye alikuwa ameparalyze tangu kuzaliwa kwake, alikuwa anakaa kwenye mlango unaitwa Mzuri pale Yerusalemu kwenye hekalu kuu. Mnakumbuka kuna siku walipita Petro na nani? Na Yohana. Huyu bwana aliomba apone au aliomba apewe pesa? Aliomba nini? Pesa. Nini tofauti kati ya huyu na Bartolomayo? Yesu siku ile akamwambia Bartolomayo, wataka nikufanyie nini? Anamuona ni kipofu kabisa, lakini anasema niambie, wataka nikufanyie nini? Angemwambia Yesu tu, nataka hela baba, mimi shida yangu ni nini? Yesu pale alikuwa na watu wengi, angesimamisha tu mtu mmoja akamwambia fulani, mpatie huyu jamaa dinari, na angepewa. Bartolomayo akasema mimi yeye alihitaji pesa. Petro na Yohana, nashukuru siku ile walikuwa hawana hela, maana wangempa. Ila ndipo utajua kwamba kuna saa watu wa Mungu nao hawana nini? Hela. Akasema Sina fedha wala ila nilicho nacho ndicho ninachokupa kwa jina la Yesu. Mchungaji, unamaanisha nini hapa? Kuna saa unaomba ada ya mtoto wako, Mungu anakuambia hata kama nikikupa ada ukamlipia, sijaponya kichwa chake, utalipa ada, hakuna kitakachoingia. Sasa pastor, tuombeje hapa? Omba baraka ya elimu. Hiyo package ina ada ndani yake. Haleluya. Hiyo package ina kila kitu ndani yake. Hiyo package ina kila kitu kiko. Yaani kuna ada humo, kuna akili, ijapokuwa sio kila anayeshika namba moja kwenye mtihani anafanikiwa kiuchumi. Kwa bahati mbaya sana, unisamee, kesho kutwa naondoka eneo la tukio. Kwa bahati mbaya sana, A students wote watakuja kuajiriwa na B students. Kwa nini? Wanaopata BB hawaogopi kujaribu mambo. Wanaopata A wana akili nyingi kiasi kwamba wana analyze kila kitu. Ukimwambia tukafanye biashara, anakwambia tufanye critical analysis. Watu wa B ataenda Kariakoo, ataanza na mitumba, ataanza na nini, maisha yanaenda. Mwisho anamiliki li biashara likubwa, alafu hajasoma accounts, maana darasani ilikuwa haipandi. Mwisho anakumbuka na jamaa yangu alikuwa anatutesa sana kwenye math. Anampigia, bwana vipi? Anasema, bwana mimi na degree ya uchumi, njoo nishauri uchumi. Kwa hiyo anakuwa mshauri wake. Ana jamaa yake mwingine kwenye account alikuwa yuko vizuri, sema njoo. Ndio maana A mara nyingi sana wanaajiriwa na B. Utaniuliza C huwa wanaendaga wapi? Ukiniuliza na mimi nitakuuliza swali. Yule mpiga kengele wenu primary yuko wapi siku hizi? Mimi sijui. Lakini Mungu amebalance mambo. Haleluya. Amebalance mambo kabisa. Ndivyo anavyoenda hivyo. Sasa ndugu yangu uliyeko hapa, kabla ya kumwambia Mungu nibariki, cha kwanza jua unatakiwa umuombe Mungu wa mbinguni. Haleluya. Cha pili ujue nini cha kuomba. Acha kuomba pesa. Tatizo sio pesa, pesa zipo. Yaani ikatokea polipo kapewa hata milioni 20, kama huna akili ya kuzitumia zitaisha. Mkichunguza sana, sikiliza. Mkichunguza sana, pesa ni kana kwamba zinatembelea familia fulani fulani kubwa. Itaenda itaenda, ndio hizo hizo zinakuwa nazo. Mgogoro ni nini? Wale jamaa hizo familia kubwa mnazozifahamu nyie, ambazo zinakamata biashara hata hapa Tanzania, watoto wao waliposoma hawakuwahi kuajiriwa, ila walisoma ili waje kufanya kazi kwenye makampuni ya baba yao. Kwa hiyo unakuta wako hapo hapo. Sisi hapa. Tatizo letu, ukishakuwa na hela hutaki mtoto wako afanye kazi za kwako. Unashindwa kujua kwamba kuna siku haupo. Mnaofuatilia fuatilia kwenye Instagram, kuna siku niliposti tofauti ya Uchina na sisi. Watoto wa Kichina viko nasari vinafundishwa kujenga, kimeshika nyundo, sijui kimeshika na nini hata kama ni ya plastiki plastiki, vinapanga na matofali, sijui vingine viko bize vinapika, viko bize vinapika kabisa kwa mkono, nimeona vinahangaika kupika. Hao hao wa China sisi wanatuletea rice cooker. Wao siku moja alikuwa anaongea tu mimbarani, nikasema hivi karibuni atatuletea na mashine za kupikia ugali. Mmoja akasema, ipo pastor, wewe uko dunia ya wapi? Unaweka hapo linatengeneza, linakoroga lenyewe, unakula ugali. Unasema mchungaji unamaanisha nini? Tuwaandae watoto wetu kumiliki uchumi mapema. Muandae. Wewe mfanyabiashara, mtoto wako yuko likizo, nenda naye ajue Kariakoo kuna mashimo gani unakwenda kufungasha. Hawaiti mashimo, wanaita machimbo.
Lazima aelewe. Omba kwa Mungu, lakini kuwa serious. Omba hekima. Kila biashara ina hekima yake, kila taaluma ina hekima yake, kila taaluma ina hekima yake. Omba Mungu akusaidie upate hekima ya kitu husika. Kwa hiyo kuanzia leo biashara imeporomoka, sijui kuna jambo gani, acha kuomba tu biashara iinuke. Hicho kiwe cha pili, lakini cha kwanza muombe Mungu akupe hekima. Mnakumbuka Suleimani alivyoambiwa omba lolote, hakusema hela. Yule jamaa alitazama akasema, nipe hekima ya namna ya kuingia na kufanya nini. Na niliwaambieni jana hapa, kwa hekima hiyo akapata nini? Pesa. Omba kwa Mungu, lakini omba hekima. Mithali 10:6, baraka humkalia mwenye haki kichwani, bali jeuri hufunika kinywa chake mtu mwovu. Ili fungu ni gumu kidogo. Baraka humkalia mwenye nini jamani? Mwenye haki kichwani, bali jeuri hufunika kinywa cha mtu mwovu. Naomba unitazame hapa. Utaomba, lakini kama hatua ya pili hutilia vizuri. Hatua ya pili ni ipi? Hakuna mtu anayejua vitu vyote. Haleluya. Hayupo, usijidanganye. Kwa taarifa yako, Mungu ametuumba hivyo ili tuwe wanyenyekevu. Mnamuona, tunaona tuna madaktari wetu wako hapa wengi hapa, kina Dr. Mpoki na Dr. huyu hapa alinitibia mtoto huyu ndugu yangu hapa, na wengine wako hapa, wote hapa wapo. Hawa jamaa waone hivi hivi na udaktari wao. Kuna saa ikifika nakwambia ngoja nimuulize fulani. Anampigia simu mwenzake, bwana hili jambo umekumbana nalo unafanyaje? Anamjua yuko vizuri kwenye area. Lakini kuna watu vichwa ngumu. Wao wanaamini wanajua kila. Kunyenyekea kwa mtu ili upate maarifa unaona tabu. Msione ninamsema sana Profesa Mgerwa, alinitengeneza. Tumeenda pale chuoni tukaangaliwa tu hivi, mmoja akasema huyu ni mdogo, hawezi kusoma theology huyu. Profesa akawaambia, mmemuuliza miaka yake? Mpaka leo tukikutana yeye ananiona kama mtoto wake tu, kila wakati hivyo hivyo. Wakaongea wakaongea, akasema hapana, huyu niachieni, nitahakikisha anakuwa vizuri. Na ilikuwa darasani nikipiga swali, profesa anatabasamu. Akitabasamu anasema tutaongea nje ya ofisi. Ukienda ofisini nakwambia bwana mdogo, wengine usubiri tukiwa wawili. Hili usiulize mbele ya watu. Sasa slogan yake ambayo nilipenda ni hii, na hii siwezi kuisahau. Siku moja nimehubiri sana na jasho likanitoka, bado nina zile kwetu za kibongo. Tumeshuka tu pale, baadaye akasema nimekuja leo kwenye effort yako bwana mdogo, nimekutazama ulivyohubiri, umekomalia amri 10 za Mungu kweli leo. Nikamwambia ndio. Akanambia swali moja tu, hivi nikuulize swali, hawa wanaowahubiria amri 10 za Mungu siku ya pili ya effort walikuambia wanahitaji kwenda mbinguni? Nikamwambia hapana, anza na Yesu kwanza. Haleluya. Akanipa kitabu. Hii kitabu nimesambaza kwa baadhi ya watu sana, soft copy yake ni cha mchungaji anaitwa Jackie Sequeira, kimeandikwa Beyond Belief. Nikakisoma. Baada ya kusoma nikamaliza, akaniambia nenda ukatengeneze summary ndio nijue kwamba kweli umesoma. Nikatengeneza nikampelekea. Akaniambia sasa nimekuelewa, sasa ondoka na hili. Ukitaka watu wasome kichwa chako, soma vichwa vya wengine. Huo ndio msemo wangu na mimi naenda nao mpaka leo. Sasa stop kidogo, tuliza ubongo wako. Mimi unavyoniona hapa, nikikutana na mtu ambaye anajua kitu kuliko mimi, huwa naongea kidogo, nauliza zaidi. Ukikutana na mtu ambaye brain yake ina material kuliko ya kwako, acha kujidai unajua. Uliza maswali ili upate. Ukiongea sana unarudia tu vitu unavyovijua, hujapata kitu. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Na watu wanaojua utawajua tu. Utamsikiliza mtu jinsi mnavyoongea, Unashtuka sasa, huyu ana kitu cha ziada. Hasa acha na wewe kujisemesha. Kuna watu ukianzisha mada yoyote, uanzisha tu jengo la Kariakoo, anajua mpaka injinia na msingi uliosababisha lianguke. TUNAKWAMA wapi? TUNAKWAMA pale ambapo umeomba, tena umeomba kwa Mungu, lakini hujajua kwamba kuna wakati Mungu anakujibu kupitia watu. Haleluya. Wewe mfanya biashara, natoa tu mfano Kariakoo maana ndio wengi wako hapa. Umeona kuna mwenzako amefanikiwa, nenda muulize. Siku moja wakati nafundisha hivi, mmoja katikati kwa mfanyabiashara akasema, "Pastor, hawasemi." Na ukiona mtu ambaye hasemi, huyo naye anazuia baraka. Lakini mtu ambaye yuko vizuri anasema kabisa, mimi nikwambie kitu we, pita hapa, pita hapa, pita hapa, utatokeza. Sasa mchungaji, tutauliza wangapi? Kizazi hiki cha vijana walioko hapa ambao maadamu tu unajua Google, unatia aibu ukiniambia hujui vitu. Siku hizi Google ilivyo na hii AI ilivyo, unaweza ukakompozi swali kwa Kiswahili na ukapata nini? Majibu. Someni vitabu, acheni kuangalia tunahitaji kwenye mitandao sasa hivi udaku. Yaani kuna saa mtu unatumiwa kitu unakitazama kabisa, bando lako limeenda, umeongeza nini kwako? Mimi nikihitaji sasa hivi kupika maandazi kalmati, sina haja ya kumuuliza mtu, nitaingia YouTube, namna ya kupika kalmati utaletewa hapo. Ila kuna mtu ambaye mpaka unaingia kulala kitandani hujaingiza kitu kipya. Ukipenda kuiga ya kwangu iga, ila na mimi niliiga kwa Ellen White. Usilale bila kuingiza kitu kipya akilini. Haleluya. Tunakosea kwenye lengo la baraka. Lengo la baraka liwe nini? Lengo la baraka liwe nini? Asa hapa, mtoto wa Mungu uliyeko hapa na unayenitazama, tukubali tuache unafiki, tuwe wa kweli kabisa mbele za Mungu sasa hivi ili tuweze kuokolewa katika swala hilo. Narudia tena, tusio wanafiki hapa. Naomba kila mmoja andae moyo wake kuwa mkweli. Kiukweli Biblia inaposema mnaomba lakini mnaomba vibaya, ni kweli tunaomba vibaya ili tuvitumie kwa tamaa zetu wenyewe. Iko hapa kwenye kitabu cha Yakobo, utaandika Yakobo sura ya 4 fungu la 3. Na naelezea tu kwa haraka haraka, utaisoma kwa muda wako. Nataka tuwe wa kweli ili tukiingia kwenye maombi jioni ya leo tujue tunaanza kuombea kitu gani. Stop kidogo unisikilize hapo. Jamani, unapoanza kufikiria habari ya wewe kufanikiwa kibiashara, wazo la kwanza, au kiuchumi au kielimu, wazo la kwanza ambalo linakuja akilini kweli ni huduma kwa jamii? Eh? Tuongeni tu kweli, ni huduma kwa jamii? Hapana, ndio ukweli wenyewe huo. Ili mimi, ili mimi, ili mimi, ili mimi, mimi, mimi. Hiyo mimi, mimi ina block maombi, ina block majibu, ina block kila kitu, ina block. Sasa unasema kwa staili tufanyeje mchungaji? Cha kwanza ukiniuliza, nikipiga magoti sasa hivi hapa kwa habari ya uchumi pamoja na hekima na vyote hivyo, nini cha kwanza kuomba? Nitamwambia Mungu niondolee ubinafsi. Maana ubinafsi ndio ambao umeblock baraka zako nyingi nyingi sana, zimeblokiwa hapo kwenye ubinafsi. Mimi nifanikiwe. Ukweli uko hivi, kama ukiondoa ubinafsi utabarikiwa tena vizuri kabisa. Lakini kumbuka, haina maana kwamba huta enjoy baraka, haina maana kwamba havitakuangukia wewe, kwa sababu mfereji unaopitisha maji unabaki na unyevu. Haleluya. Kwa hiyo vikishuka vikienda kwa wengine, vinakuja mpaka kwako pia, na wewe unapata hivyo hivyo. Mwambie Mungu, nisaidie niondokane na ubinafsi. Naongea kwa lengo la kufundishia tu. Wakati tunaanza Mahubiri TV kwa mara ya kwanza, Mungu ni shahidi kabisa, ni lengo kabisa la kwanza tulianza na Dani Bulengela, mnamfahamu? Ndio wa kwanza mimi kunielekeza hivi vitu. Dhumuni la kwangu kabisa sio hayo matangazo mnayoyaona yanapita wakati somo likipita. Hiyo haikuwa target yangu. Tena hiyo nimekuja kushtuliwa baadaye Kevi.
Nilikuwa sina habari. Yaani baadaye ndio kuna mtu akaniambia, unajua kuna matangazo, unaweza ukaingia mkataba ukapata matangazo. Mimi haikuwa target yangu, hata nilikuwa sijui, ndio ananiamsha usingizini. Ah, hivi kumbe kuna hivi vitu. Target yangu ya kwanza ilikuwa ni hii. Nilikuwa nawaza YouTube imejaa matakataka mengi, tutapelekaje neno la Mungu kwa watu wanaoangalia YouTube? Hiyo ndio ilikuwa target ya kwanza. Kuna watu wengine ukienda kuwaombea, kuna kaunafiki wanakasema, Mungu anisamehe maana sijasoma mioyo yao. Anakuambia mchungaji, niombee biashara yangu ili nipate zaka humu. Unanishawishi kwa zaka? Yaani kiukweli mgogoro sio zaka. Tuongee tu kweli, sema pastor, bado nina karoho ka ubinafsi. Nataka hapa ndipo niilee familia yangu iweze kufanikiwa. Ukimruhusu Mungu ang'oe ubinafsi, baraka zitakuja. Baba nibariki nipate gari, watakoma. Kuna kawimbo ka dada yangu Rosie, mnamfahamu. Watakusalimia kwa nini? Mungu atusaidie sana. Mwisho kabisa na kwa siku ya leo, jifunze kujinenea mema. Nimesemaje hapo? Tunaangalia bado tunakwama wapi? Jifunze kujinenea mema. Andika hili fungu, tutalisoma kwa muda wako. Methali 18:20. Mtu atakula matunda ya kinywa chake, chochote kinywa chake kinachosema ndicho kitakachomshibisha. Bwana, unamsalimia mtu hapa. Tabia zetu za hapa kwetu. Aisee, habari ya kwako? Nzuri. Mnaendeleaje? Naendelea vizuri bwana. Za mihangaiko? Mimi usiniambie za mihangaiko. Tafadhali sana. Tusalimiane vizuri, mimi sipo kwenye mihangaiko. Na wewe unajibu kabisa nzuri. Ngoja mihangaiko ikuendelezee kwenye maisha yako. Kingine, unakuta mtu ana biashara yake iko hapo. Unamwambia hongera, naona umefungua biashara. Anakuambia tumejishikiza tu. Malaika anasema amejishikiza, tusimpe mibaraka permanent, maana amefanya nini? Amejishikiza. Unakuta mtu yuko hapo anafanya shughuli zake, bwana, mnaendeleaje? Asema tunapookota okota. Sawa, okota okota okota. Endelea kuokota. Sio kwenyewe. Hii nataka nimalizie ili ukitoke nayo. Hata kama umetokea ukoo ambao ukiangalia watu walio wengi hawajafanikiwa, acha habari ya kusema kwetu huwa hawatokezi. Hiyo kauli isitoke kwenye kinywa chako. Wewe ni mzao mteule, taifa takatifu. Wewe unamilikiwa na Mungu, sio wa huo ukoo. Ukoo wako una damu ya Yesu. Acha mambo ya kusema sisi huwa. Hapana. Yoeli 3:10. Ukisoma kwa lugha ya mkoloni inakuwa na kautamu zaidi, lakini ngoja nisome kwa lugha ya kwetu. Anasema mdhaifu na aseme mimi ni hodari. Kwenye lugha ya mkoloni anasema let the weak say I am strong. Ukisoma hapa juu hapa kabla hilo fungu, haanzi na kusema let the weak say I am strong, lakini hapa juu anaanza kuambia kwamba aliyekuwa na jembe sasa alibadilisha liwe mkuki. Maana yake ni nini? Anza kutengeneza mambo kwa njia ya imani. Haleluya. Wameshaniwekea vizuri hao watu wa media, Mungu awabariki sana. Sijawahi kuwaombea lakini leo nitawaombea. Anasema yafueni majembe yenu yawe nini? Panga, na mindu yenu iwe mikuki. Aliye dhaifu na aseme mimi ni nini? Ni hodari. Sikubaliani na mtu ambaye anafikiria kufanya biashara anakuambia sina mtaji. Ni kosa la jinai kusema sina mtaji. Ukisema sina mtaji umekaribisha sina. Lakini pastor, ni kweli sina mtaji. Unao, ila kichwa chako ndio hakioni kwa imani.
Yule mwanamke ambaye mume wake alikuwa ni nabii wa Mungu, alikopa mikopo kiasi kwamba akashindwa kulipa, nabii wa watu akafa. Sijui alikufa kwa msongo, mimi sielewi, haijasemwa vizuri. Akaenda kwa Elia. Hivi alikuwa ni Elia, alikuwa ni Elisha? Mnaokumbuka hicho kisa? Alienda kwa nani? Kwa nani? Kwa Elisha. Akamwambia, kama ujuavyo mtumishi wako alikuwa ni nabii wa Mungu, lakini amekufa na ameacha deni, na mdeni amekuja, anahitaji kuuza watoto. Elisha hakutoa pesa akampa, no, hakufanya hivyo. Akamwambia, una nini? Sikia majibu ya mama, sina chochote isipokuwa chupa ya nini? Ya mafuta. Elisha kana kwamba anasema, hujui kwamba katika ulimwengu wa kiroho watoto wa kifalme chochote tulicho nacho kinakuzwa na kuwa kikubwa. Little is much when God is in it. Acha habari ya kusema ni chupa tu, akasema hizo hizo sasa. Sasa nenda ukaazime, maana tutatumia ulicho nacho. Ninaongea na watu, unanisikiliza, ulikuwa unawaza kuanzisha biashara, lakini una mtaji wa 50,000, 10,000, 20,000, chochote ulicho nacho, acha kujitamkia mabaya. Ibariki 10,000 yako, inakwenda kuwa mamilioni kwa imani. Ishu sio ukubwa wa mtaji, ishu ni nani yuko katika mtaji wako. Anza kidogo kidogo. Ninajua watu walioanza kuuza matunda kwa mikokoteni sasa hivi wanamiliki supermarket. Mungu atusaidie sana. Niruhusu tu nisome hii quotation alafu tuingie kwenye maombi. Kwenye kitabu cha Counsels on Stewardship au on Sabbath School, samahani, ukurasa 180 aya ya pili. Nisome kwa lugha ya mkoloni alafu nitasoma kwa lugha ya Kibantu. Anasema Ellen White, take all your entrusted talents with you into the work and put them out to the exchangers. Through the grace of Christ, hallelujah, you'll be able to do a precious work for the master. The wealth of divine resources is at your command. And through prayer and faith, you may lay hold on the promises of God and appropriate them to your need. Chukua vipaji vyote ulivyoaminiwa navyo, sio vipya, na uvitumie kwa kazi na uvitoe kwa utumishi wa faida. Ametoa kwenye kile kisa cha ungewapa watu wao riba. Kupitia neema ya Kristo, haleluya, utaweza kufanya kazi ya thamani kwa ajili ya Bwana. Utajiri wa rasilimali za kimungu, wow, uko chini ya mamlaka yako. Tena neno mamlaka sijatafsiri vizuri bwana mzee kiongozi, maana kule kwenye Ellen White ametumia neno command, ni zaidi ya mamlaka, amri. Yes. Midomo yako inatamka nini? Una command nini likitokea? Bwana unaendeleaje? Ah, hali ngumu. Hiyo ndiyo command. Kwa hiyo hali itaendelea kuwa, wakati maandiko yamekuambia mdhaifu naseme mimi ni nini? Naomba msimamo. Nataka nirudie hii sentence ikiwa mmesimama. Utajiri wa rasilimali za kimungu uko chini ya mamlaka yako, na kupitia maombi na imani. Kupitia kitu gani jamani? Maombi na imani. Unaweza kushikilia ahadi za Mungu na kuzitumia kulingana na mahitaji yako. Wow. Kumbe Mungu anafurahia ukiwa na iPhone ya macho matatu, ila ununue kiwanja kwanza. Tena anasema kwa mahitaji yako. Kumbuka tunahitaji tubarikiwe ili tuwe baraka.
Kumbuka tunatakiwa kumwomba Mungu mibaraka. Kumbuka utajiri sio kipaumbele chetu. Ufalme wa Mungu kwanza ndio kipaumbele. Yeye akiwepo yote yanawezekana. Kundi la kwanza ambao natamani waje hapa mbele, watakuwa mkono wangu wa kulia, ni wanafunzi wote ambao wanapitia changamoto za kielimu, iwe ni ada, iwe ni swala la academic, utakuwa mkono wangu wa kulia. Na wakati huo watu wanaleta maombi yao na sadaka zao wakija kwa maelekezo hayo maalum. Wanafunzi wote ambao wanasema napitia changamoto ya ada, changamoto ya academic, mtakuja mkono wangu wa kulia. Alafu nitawaambia kundi la pili ni watu gani ambao ninawaita sasa. Mkono wangu wa kulia, wanafunzi wote unapitia changamoto ya ada, si changamoto ya nini, njoo hapo. Iwe ni kwenda kusoma, visa bado inasumbua, njoo hapo. Upande wangu wa kushoto ni wale wafanyabiashara ambao tulisema leo tutaomba kwa ajili ya wafanyabiashara, na nitawaambia leo muujiza ambao nilikuwa na ushangaa, wote tumeushangaa hapo ndani. Wafanyabiashara wote, wengine umekuja na kitu chako, iwe ni bidhaa yoyote umekuja nayo, njoo mkono wangu wa kushoto.
Nena roho ni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu nisikie mara, jaza roho na sifa.
Naomba wadogo zangu wawasaidie watoto, wawasaidiwe, kama ni wa elimu waende upande ule, kama ni wa elimu waende
Kila siku unene vile kwa upole, nong'oneza kwa pole upole wa pendo daima utashinda uhuruni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Naomba unisikilize kidogo hapo, unisikilize kidogo. Wale wote ambao wanakwenda kubatizwa kesho, naomba nyie mje hapo mbele, hapo mbele, hapo, sogea hapo mbele. Unakwenda kubatizwa, nyie mtakuwa mbele kabisa ya watu wengine wote. Kesho ni siku ya ubatizo. Umeandikwa jina, hujaandikwa, wewe njoo hapo. Umehojiwa, hujahojiwa, njoo hapo. Wote mje hapa mbele. Hapo mbele wazee wa kanisa atawaelekeza sehemu ya kusimama. Hata kama hukuhojiwa lakini unasema na mimi nahitaji kubatizwa, njoo hapo. Naomba tuwapishe wale ambao wanakuja kwa ajili ya ubatizo popote mlipo, tembea uje. Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Mungu akubariki. Tembea, tembea, tembea. Kesho ni ubatizo wenu. Tembea, tembea popote ulipo, tembea, njoo, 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 njoo. Asante sana, Mungu akubariki sana. Jipange hapo mbele. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana.
Mungu akubariki sana. Asante sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Endelea kutembea. Je, kuna mtu mwingine mahala fulani anasema, mchungaji, na mimi nahitaji kubatizwa? Tembea. Tembea uje. Unaweza ukamsindikiza rafiki yako, ni vizuri pia kumsindikiza, maana maamuzi haya ni mazito. Unaweza ukamsindikiza rafiki yako. Asante sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Tuwapishe hao wanaokuja. Mungu akubariki sana.
Kila siku unene
Mungu akubariki sana. Endelea kutembea. Endelea kutembea. Endelea kutembea. Tembea, tembea, tembea. Asante sana.
vile kwa
Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Endelea kutembea.
upole
Tukiona mtu anakuja huko tumpishe ili aweze kuja.
nong'oneza kwa
Asante sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Ingia kwenye mstari hapo. Ingia kwenye mstari.
upole wa pendo
Daima utashinda.
daima
Kama kuna mtu anakuja tumpishe aje, aje.
uhuru ni wako, nisikie maneno
Jiunge na wenzako. Jiunge na wenzako. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Asante sana dada yangu, Mungu akubariki. Je, kuna mtu mmoja anasema, mchungaji, kabla hujafunga wito wa ubatizo nahitaji kuja? Mtu mmoja anasema, mchungaji, kabla hujafunga wito wa ubatizo nahitaji na mimi nije nijiunge na hili kundi. Tembea tuje. Tembea tuje. Je, kuna mtu yeyote anasema, mchungaji, kabla hujafunga na kuja? Ukiona mtu mpishe aweze kuja. Asante sana. Mungu akubariki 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 sana. Ukimwona mtu anakuja huko mpishe njia aje. Asante sana. Tumpishe huyo anakuja. Tumpishe huyo anakuja. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Asante sana. Asante sana. Tunakaribia kufunga wito huu. Je, kuna mtu yeyote ambaye? Asante sana. Tembea tu uje, tembea uje. Asante sana. Mungu akubariki sana. Asante sana. Mungu akubariki. Tumpishe huyo, tumpishe huyo. Tumpishe huyo. Pisheni njia aje kwa ajili ya ubatizo. Mungu akubariki sana. Je, unaona kuna mtu mwingine mahala fulani huko? Je, kuna mtu mwingine mahala fulani? Kila siku
Vile upole nong'oneza kwa pole upole wa pendo
daima utashinda.
daima utashinda.
Uhuru ni wako.
Uhuru ni wako.
Kama kuna mtu mwingine aje kabla hatujafunga wito.
Nisikie maneno huachwi upweke.
Tunakwenda kuomba sasa. Naomba wale watu watatu waje huku wakati makarani wanaendelea kuandika majina ya watu. Maamuzi ya ubatizo ni zoezi zito. Ukimwona mtu amethubutu kupita mbele, Amepambana na vikwazo vingi sana. Tunamshukuru Mungu kwa hawa ambao wameamua. Shikilieni imani. Najua kuna watu ambao wanafuatilia kwa njia ya mtandao. Tafuta kanisa kule ulipo, waambie nimejitoa kwa ajili ya ubatizo, watakuelekeza cha kufanya. Niulize swali kabla ya kuingia kwenye maombi. Wangapi ambao ni wafanyabiashara amekuja na bidhaa angalau moja kuwakilisha bidhaa zote zinazoombewa? Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Endapo kuja na bidhaa yako, ni kama wale ambao wanaangalia online, amini Mungu anatembelea ofisi yako. Cha ajabu leo wakati tunapanga nani anaombea nini, nani anaombea nini, tulijikuta mambo yafuatayo ili ujue tukio la leo sio la kawaida. Hata na mimi sikujua huyu bwana amemtibu mtoto wangu, lakini hata sikukumbuka sura yake, nikaambiwa nikakumbuka ndio yeye. Lakini cha ajabu wakati nagawa, yeye ataombea watu wanaopitia changamoto za afya ya akili na ni daktari. Hayo ndio maajabu hayo. Mimi sikujua kabisa. Ndugu yangu Manento yeye anaombea wachungaji na kanisa, na yeye ni mtoto wa mchungaji. Hatukujua wakati, yeye nilijua huyu sio, huyu nilijua kabisa. Tena ndio nikamwambia huyu mtoto wa mchungaji. Lakini huyu hapa anaombea wafanyabiashara, ni benka. Sasa hiyo sio coincidence. Kwa Manento huenda nilisema kwa sababu ni mtoto wa mchungaji labda, lakini kawa wawili je ambao nilikuwa hata sijui. Kuna kitu Mungu anakwenda kufanya kwa ajili yako. Sasa kwa kadri unavyoweza, usihukumiwe na staili ya maombi, usihukumiwe. Mungu anaangalia moyo. Haleluya. Kama unaweza kupiga magoti piga, kama huwezi simama, usiwe na wasiwasi kabisa. Mungu anaangalia moyo. Wataomba, wakimaliza na mimi nitamalizia. Ila kuna jambo moja nasukumwa tuliombee wote siku hii ya leo. Sijui watu wanaoangalia taarifa za kimataifa wanaweza wakajua kuliko mimi, sijajua. Lakini kuna watoto vijana wa rika dogo kule Kongo ambao walifanya makosa na inaonekana kama wanahukumiwa kunyongwa. Sijajua kama imepita au haijapita, lakini nilitamani kama bado hawajanyongwa, Mungu atende muujiza, badala ya kunyongwa hata waingizwe tu kwenye kusaidiwa ili waweze kuwa wanafaa kwa taifa la Kongo baadaye. Tunaingia kwenye maombi sasa. Piga magoti kwa wale mnaoweza, wengine mtabaki mkiwa mmesimama.
Mtakatifu, mtakatifu, haleluya. Mungu uishiye mahali pa juu mbinguni, tunasema asante, asante kwa siku hizi 10 za maombi. Mungu wetu na Baba yetu, tumeendelea kuziona baraka katika siku hizi. Katika siku hii ya leo, Mungu wetu, wana na binti zako tunakuja mbele zako tukiwa na ombi moja tu. Mungu wetu, changamoto ya afya ya akili imekuwa ni janga katika dunia ya leo. Takwimu za Shirika la Afya Duniani likionyesha kwa takwimu kubwa, lakini Mungu wewe ni mkubwa kuliko hizo takwimu. Wewe ni tabibu mkuu. Ingawa takwimu zinasema kati ya watu wanne mtu mmoja ana changamoto ya afya ya akili, lakini Mungu, hebu ukatushindie hilo. Mungu wetu na Baba yetu, wewe ulituambia duniani kutakuwa na dhiki. Tunaamini, lakini ulituambia pamoja na yote hapo wewe uliyashinda. Mungu akakushikilia wewe, hebu ukatushindie dhiki hii ya changamoto ya afya ya akili. Mungu katuumbe upya, ukatufanye kuamini kwamba wewe ni mweza wa yote. Changamoto za depression, changamoto za aina mbalimbali, changamoto za mambo yote ambayo yanahusiana na kufikiria kukata tamaa katika maisha yetu, hebu Mungu ukatende. Tunaamini umetenda na unaendelea kutenda na utaendelea kutenda. Hebu pokea maombi ya kila mmoja wetu, hata wale wanaofuatilia online. Kama kuna mgonjwa yoyote ambaye anafikiria hata kujinyonga au kuachana na dunia hii katika namna ya ajabu ya kujinyonga, hebu Mungu kaingilie kati, na watoto wako wote hawa katika dunia hii wakauone uso wako. Tunaamini umesikia na utatenda katika Kristo Yesu. Amen.
Baba wa mbinguni, Mungu wa rehema, tunatoa shukrani kwa sababu ya jioni ya pekee ambayo umetupatia.
Lakini tunashukuru kwa sababu umekubali tuwe sehemu ya maombi ya siku 10 katika mwaka wa 2025. Watumishi wako ulimwenguni kote wametawanyika kwenye makanisa mbalimbali na sehemu mbalimbali wakiongoza siku hizi za maombi siku 10. Wachungaji unawatumia katika njia ya pekee sana. Sasa naweka wachungaji mikononi mwako kwamba katika siku hizi 10 za maombi isiwe tu wao kutulisha neno, lakini neno wanalotulisha likalete mwamko wa pekee katika maisha yao, ili kwamba kazi ikaweze kumalizika. Lakini hata changamoto zozote wachungaji wanazozipitia mwaka huu unapoanza, wazisahau na wasonge mbele. Lakini na sisi washiriki ambao tumekuwa tukisikiliza neno hili na tukifuatilia maombi haya ya siku 10, miujiza tumeiona na inaendelea kutendeka. Na hata tungetoa nafasi ya kila mtu kusema, watu wangesema miujiza ajabu ambayo umetenda. Sasa miujiza hii isiwe tu ni miujiza kwa sababu ya siku 10 za maombi, lakini ikalete mwamko wa pekee wa kiroho katika maisha yetu. Tunajiweka mikononi mwako jioni ya leo. Hebu tusamee dhambi zetu ili maombi yetu yakubalike mbele zako kwa jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.
Jehova Mungu mkuu, Mungu wewe uliyetujalia kuwepo hapa kwa siku zote 9. Jehova, tunakuita leo kwa sababu ni wewe peke yako tunakutegemea. Umetuwezesha na umetuwezesha kufika hapa, umeponda ponda mioyo yetu tayari kwa kukutegemea wewe na wewe peke yako. Tunasema asante kwa ajili ya yote ambayo umeweza kutujalia. Asante kwa ajili ya afya njema uliotupatia. Sasa Mungu wetu, tunakuja mbele zako. Tunaomba msamaha wa dhambi zetu ili ya kwamba maombi yetu yakaweze kufika katika kiti chako cha enzi. Maana Bwana, hakuna Mungu mwingine tunamtegemea isipokuwa wewe. Jehova, saa imefika, muda umewadia. Tunakuja mbele zako na grupu kubwa ya wafanya biashara. Jehova, wewe ndio unajua changamoto gani wanapitia. Ukatangulie katika biashara zao, ukazifungue Mwokozi wetu. Hatuna tunayemtegemea na wala hatuna wasiwasi na wewe, maana wewe ni Mungu mkuu sana. Leo Mungu wetu, siku imefika. Leo tunakuja kivingine Jehova. Tunakuja kivingine kwa sababu tunaamini ya kwamba jinsi ambavyo tumeacha yote wiki nzima, tunaamini ya kwamba leo tunakuja kwako kivingine kwa sababu utafanya kitu kwa wafanya biashara. Jehova, mitaji yao ukaiguse, biashara zao ukaguse, neema yako na iwafunike, ukawaondolee kukata tamaa, kwa sababu kwako hakuna anayeshindwa. Ukawape afya njema ili biashara zao wakaweze kuwa na uwezo wa kuzifuatilia vyema. Bwana, ninawaweka mikononi mwako. Si kwamba ninafaa sana, lakini wajua ya kwamba sifai, lakini kwa sababu ulikuja kwa wenye dhambi, ninaamini ya kwamba maombi haya utasikia Jehova. Wengine biashara zetu inawezekana ni ajira, neema yako na ikaweze kufunika ajira zetu. Tegemeza ajira zetu Mungu wangu, na ziendelee kuwepo kwa mafanikio makubwa. Kwa njia ya pekee kabisa, ninawaleta mikononi mwako Jehova wale ambao wanawashika mikono wengine kwa ajili ya kupata ajira. Jehova, wasipungukiwe na chochote. Jehova, ukawaangazie nuru ya uso wako, na Bwana ukawafanye kuwa washindi kwa kila jambo. Sasa tunapokwenda kunyamaza, Mungu wetu, tunakusihi usigeuze uso wako, maana ni wewe peke yako tunakutegemea. Tugeukie e Bwana, ili nuru ya uso wako ikaweze kuangaza njia zetu. Na kwa sababu uliahidi ya kwamba utajibu maombi yetu hata bila kuomba, pale tunapokuwa na imani, ukatujibu e Bwana. Ulisema ya kwamba tutakapoomba kwa jina lako utajibu. Leo tunaomba katika jina lako Yesu Kristo na aliye mkombozi wetu. Amina.
Baba, tunakushukuru kwa kuwa umesikia maombi hayo. Mfalme wa amani, tunapoomba hapa na wenzetu ambao wanaangalia kwa njia ya televisheni, tuunganishe kuwa kitu kimoja. Leo tuna wanafunzi wako hapa, wanapitia changamoto mbalimbali, hazifanani, kila mmoja ana ya kwake. Wewe Mungu unayejua kusoma moyo, ukamtendee kila mmoja sawasawa na wingi wa fadhili zako. Tenda muujiza kiasi kwamba wanafunzi hawa katika utu uzima wao huu na wengine wadogo wakakumbuke tukio hili, wakaseme hata kwa watoto wao na wajukuu zao, Bwana alinitendea muujiza. Ninaomba tena, kwa kuwa siku ya leo ni maalum kwa wafanyabiashara, wafundishe cha kwanza kuomba kwa njia ya Roho wako. Baba, kuna wakati maombi yetu yamejaa ubinafsi, tumejitazama sisi tu katika kuomba kwetu. Leo ninakusihi Mfalme wa amani, Roho Mtakatifu ambaye ni kama moto akachome ubinafsi ndani yetu leo, ili tukija na kuleta haja zetu ziwe ni haja ambazo zina malengo ya kubariki na wengine pia. Baba, tufundishe kutamka vizuri. Tumejilaani kwa maneno yetu wenyewe. Leo kwa kuwa tumekuja kwa damu ya mwana wa pendo lako, popote tulipojitamkia mabaya yakaathiri akili zetu, yakaathiri utendaji wetu, leo kwa damu ya Yesu yakafutike mabaya yote. Tunaanza ukurasa mpya. Tazama, baadhi yetu wamekuja na bidhaa katika mikono yako. Haya ni kama matunda yaliyotoka katika nchi ya Kanaani. Walikuja nayo wapelelezi wale, wakaonyesha jinsi nchi ilivyo. Sisi tumekuja na vitu vyetu hapa, na wengine wanatazama online. Kuna mtu yuko dukani kwake, amewasha simu yake au TV yake, anaungana nasi masaa haya. Bidhaa hizi hatukuleta kama sadaka, ila leo tumezileta kama ishara ya bidhaa tulizonazo madukani mwetu. Ninakusihi yeye Mungu aliyefanikiwa kuleta ukambariki, ambaye hakufanikiwa naye pia ukambariki. Atakayerudisha bidhaa hii dukani kwake ikawe ni bidhaa ambayo ina baraka kutoka juu mbinguni, wakapate wateja, na wakipata wateja wakumbushe kutoa zaka na sadaka, wakumbushe kusaidia yatima na maskini, wakumbushe midomo yao kutamka baraka kwako. Ikiwa kuna mgonjwa aliye katikati yetu akapokea uponyaji. Ikiwa kuna mgonjwa anayesikiliza akapokea uponyaji. E Mfalme wa amani, ukabariki na wafanyakazi walioajiriwa serikalini na washirika binafsi, nao katika kazi zao washikilie kwa mkono wako. Turudishe nyumbani kwa amani na usalama. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki. Wale wote ambao mmejitoa kwa ubatizo, msikilize maelekezo ambayo yanatolewa hapo sasa hivi. Mungu awabariki sana. Na maelekezo mnapewa mtayazingatia hayo. Bwana awabariki.